Endelee.
Mheshimiwa Waziri, mkoa wetu wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa ya kimichezo iliyojaliwa kuwa na vipaji vingi katika nchi yetu ya Tanzania, na vipaji hivyo vipo katika mkoa huu wa Mbeya. Nadhani unafahamu katika mkoa huu tuna timu mbalimbali za ligi kuu na timu mbalimbali za ligi daraja ya kwanza na ligi daraja la pili na ligi daraja la tatu. Mheshimiwa Waziri, katika kuimarisha uibuaji na ukuzaji wa vipaji vya wanamichezo ndani ya mkoa wetu, sisi tuliona ni vema tuwe na mashindano ya Mbeya Super Cup kwa kuanzia na michezo wa mpira wa miguu, lakini hapo baadaye dhamira yetu tuwe na michezo ya netball, kikapu, wavu na riadha. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama mkoa wa Mbeya, maono yetu nyuma ya wazo hili ni kuamsha hamasa kubwa ya michezo, hasa mpira wa miguu ambao umekuwa mchezo unaopendwa sana na watu wengi wanaoishi katika mkoa huu. Ushahidi wa jambo hili ni hamasa kubwa iliyokuwa timu ya Mbeya City waliokuwa nayo wananchi wa mkoa wetu wa Mbeya katika msimu yake ya ligi kuu ya mwaka 2013 2014, 2014 2015. Kwa kuwa timu zinazoshiriki ligi kuu na ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, hamasa hii iliyoletwa sambamba na Mbeya City na baadaye na timu zingine zimeongezeka kama vile Mbeya Kwanza, lakini kuna timu ya Ken Gold na timu ya Ihefu iliyoko kule Mbarali, lakini Boma kule Kyela na maeneo mengine, na timu nyingine ya Tukuyu kutoka kule Rungwe. Mashindano haya ni mwanzo wa hamasa hiyo na yatashirikisha timu za watakaoshiriki katika wilaya zote tano za mkoa wa Mbeya. Yaani mkoa wa Mbeya una wilaya tano: wilaya ya Rungwe, wilaya ya Kyela, wilaya ya Mbeya, wilaya ya Mbarali, wilaya ya nadhani na wilaya nyingine ya Chunya. Lakini kutakuwa na timu kutoka katika halmashauri zote saba. Katika halmashauri zozote saba zimeleta timu moja moja kwenye mashindano haya. Lakini jiji la Mbeya wameleta timu mbili ambao ni wenyeji wa mashindano haya. Aidha, halmashauri ya jiji la Mbeya, Mbeya City Council, itakuwa na uwakilishi wa timu mbili. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, chimbuko la michuano hii ni kwamba yatakuwa na lengo ambalo nitalieleza hapo mbeleni. Mashindano haya yataendeshwa kwa mtindo wa ligi kwa kuwa na makundi mawili, yani A na B, yenye timu nne nne kila kundi. Washindi wawili wa kila kundi watacheza nusu fainali. Mashindano haya yatashirikisha wachezaji wa ndani ambao hawajapata nafasi ya kucheza mashindano ya ligi kuu wala ligi daraja la kwanza toka wilayani na katika wilaya mbalimbali. Lakini pia tutawapa kipaumbele zaidi wenye umri wa miaka 17 mpaka 23. Watakaokuwa na umri mkubwa zaidi ya huo watakuwa ni wachache zaidi. Lengo kuu la mashindano haya ni uibuaji wa vipaji vipya na uendeshaji wa wachezaji waliopo katika mkoa kwa kuwapatia nafasi, jukwaa la kucheza na kushindana ili kutengeneza na kutanua wigo wa biashara ya ajira ya michezo wa mpira wa miguu. Ndugu mgeni rasmi, lengo mahususi pamoja na kuwa na lengo kuu, mashindano haya ya Mbeya Super Cup pia yana malengo mahususi yafuatayo. La kwanza, mashindano haya yatatumika kama njia ya kupata wachezaji wengi watakaotumikia katika timu mbalimbali zilizopo ndani ya mkoa wa Mbeya, timu zinazoshiriki ligi kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili na kuendelea. Namba mbili, mashindano haya yatatumika kama njia sahihi ya kutengeneza timu ya mkoa wa Mbeya, ambapo hapa umeona Taifa Cup inakuja. Kwa sisi nadhani leo hii mpaka mashindano yatakapoisha tutakuwa na timu ya mkoa wa Mbeya ambao wachezaji watachaguliwa kwenye miongoni mwa vijana hao, na tutakuwa na wachezaji wazuri na naamini wataenda kufanya vizuri zaidi kwenye mkoa wetu.
Lakini sambamba na hiyo, mashindano haya yatatumika kama jukwaa la kukuza biashara ndogo ndogo za kati na kubwa za wananchi kwa kujitangaza na kutoa huduma zinazohusiana na zisizohusiana na mpira wa miguu. Wakati wa mashindano haya wako watu wanatoka Rungwe, wanatoka Kyela, wanatoka Mbarali, wanatoka Chunya, wanatoka Mbeya na kadhalika. Wako hapa kwa ajili ya kushuhudia michuano hii. Mashindano haya yatatoa burudani kwa wananchi ndani na nje ya mkoa wa Mbeya. Lakini namba 5, mashindano yatatumika kama njia ya kupata wachezaji bora na kuonesha vipaji vyao, safari zao za matumaini ya kwenda kwa wachezaji wakubwa ndani ya nchi hii wataanzia hapa Mbeya Cup. Zawadi. Mheshimiwa mgeni rasmi, washindi katika mashindano haya watapewa zawadi kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza atapata kikombe chenye thamani ya zaidi ya 500,000 na shilingi milioni 5. Mshindi wa pili atajipatia kitita cha shilingi milioni 3. Mshindi wa tatu atajipatia kitita cha shilingi milioni 2. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatujaishia hapo. Haya mashindano ni ya mamilioni na bado tunaendelea kuboresha zawadi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutakuwa na zawadi za jumla na binafsi kama ifuatavyo. Timu yenye nidhamu, nafahamu michezo ni nidhamu. Pasipo na nidhamu hakuna michezo. Kutakuwa na timu yenye nidhamu ambayo itajipatia shilingi 100,000. Mfungaji bora atajipatia kiatu kizuri kabisa super na shilingi milioni 1 na shilingi 100,000. Golikipa bora atajipatia shilingi 100,000. Kocha bora, nafahamu hapa kuna makocha. Kocha bora katika mashindano haya atajipatia shilingi 100,000. Mchezaji bora atajipatia shilingi 100,000. Hapa kuna mfungaji bora, lakini unaweza kama mfungaji bora lakini sio mchezaji bora. Mchezaji bora anaangaliwa kwa mambo mengi ikiwemo kufanya assistance, lakini sambamba na hilo kufunga na kufanya vinginevyo. Shukrani. Natoa shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Waziri kwa kuja kutufungulia mashindano haya kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Tunakupongeza sana na tunakushukuru sana. Pamoja na ratiba yako kuwa ngumu, umejitoa kuja katika mkoa huu wa Mbeya. Mimi binafsi nimefarijika sana. Mimi na wenzangu wote ndani ya mkoa huu, kuanzia katibu tawala wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mstahiki meya, wakurugenzi na wabunge wote wa mkoa huu, tunakushukuru sana pamoja na wananchi wa Mbeya, sambamba na waheshimiwa madiwani wetu. Tunakushukuru mno Mheshimiwa Waziri. Kipekee kabisa nawashukuru sana viongozi wa halmashauri wa jiji la Mbeya wakiongozwa na meya na mkurugenzi Amede Mwanidanko kwa maandalizi makubwa na ufadhili mkubwa walioonyesha kwenye mashindano haya. Makofi mengi sana kwao mkurugenzi Amede na mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Kuna watu ambao wametusaidia mno kwenye mashindano haya, ningeomba niwataje. Moja, halmashauri ya jiji la Mbeya wamejitolea kwa zaidi ya milioni 40 kwenye mashindano haya. Makofi mengi sana kwa jiji la Mbeya. Niliwapa muda mfupi wa kujiandaa na mashindano haya, lakini mheshimiwa mgeni rasmi, unavyoona hawa wote wanalala vizuri na wanakula vizuri, buheri wa afya na afya njema. Jiji la Mbeya wameifanya hiyo kazi. Mkurugenzi wa Tukuyu Spring Water ndugu yangu Majinja amefanya kazi kubwa, katupa katoni zaidi ya 400 za maji. Asante sana. Lakini kwa pekee nawashukuru benki ya NMB, wanatuletea mipira na jezi zaidi ya pea 15. Tunawashukuru sana NMB Kanda na NMB matawi yote yaliyo katika mkoa wetu wa Mbeya, na dada Ruthi Saipuna, si ndivyo? Mkurugenzi mkuu wa benki ya NMB ametuwezesha vizuri na sisi tunamshukuru sana. Lakini mkurugenzi wa Landmark na SH Amon Limited Ametuchangia milioni 1. Mkurugenzi wa Babito Farmers naye ametuchangia, tunamshukuru sana ndugu yetu pale Mrema. Lakini kampuni ya Coca-Cola tawi la Mbeya wametusaidia. Mkuu wa wilaya ya Chunya, mkuu wa wilaya ya Mbarali, mkurugenzi wa Tugimbe Hoteli, Comrade Ndele Mwaselela, mkurugenzi wa Paradise Mission Pre and Primary School, wapigeni makofi wote hawa, wametusaidia sana. Mimi nasema tunaendelea kukaribisha wadau ambao wako tayari kutusapoti kwenye mashindano haya. Tutakuwa nao sambamba kwa ajili ya kuinua soka la mkoa wa Mbeya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru sana, narudia tena kusema asante kwa kuja na utufikishie salamu kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kukuruhusu wewe kuja kushiriki kwenye mashindano haya kwa kuwa mgeni rasmi, lakini kwa kuendelea kutekeleza ilani ya CCM vyema kabisa na kufanikiwa timu yetu ya Under 20 kuchukua ubingwa. Asante sana Mheshimiwa Waziri na hongera sana Mheshimiwa Waziri.